Shalom kanisa.
Shalom.
Baba, mimi napenda kumshukuru Mungu na ushuhuda mbili, nianze na moja fupi. Baba, nakumbuka mwezi wa 7 uliniagiza, ulinitumia message ukaniambia leta udongo wa nyumbani kwako kwenye kona nne za nyumba na kwa mamako.
Hiyo sauti yako imekuwa ndogo.
Baada ya hapo baba ukaniambia kwamba nilete udongo wa nyumbani kwangu pande nne za nyumba na kwa mama yangu vile vile pia hivyo hivyo.
Aha.
Nikakuletea udongo hapa siku ya Ijumaa ukaiombea ukaniambia karudishe pale pale ulikotolea.
Pale pale.
Ulikotolea.
Aha.
Baba, nilivyorudisha nyumbani kwangu nilirudisha siku ya Ijumaa nikamwaga pale kwenye pembe nne za nyumba.
Ah.
Nikaja Jumamosi siku ya ibada ya familia.
Ah.
Nilivyorudi nyumbani jioni nikakuta umeme hamna, nikaa nimekaa barazani kidogo, mama alikuwa ameenda kwenye sherehe fulani. Nikaa namsubiria arudi, umeme hamna, nimekaa barazani. Sasa cha kushangaza baba, wakati nimekaa barazani umeme ulirudi kwenye saa 3. Nashtuka mahali nilikokalia pale kwenye kona ya nyumba barazani, nikakuta nyoka mkubwa amejisokota pale pale kwenye kona mahali ambapo barazani kwenye kona ambapo udongo ulikochotea pale pale.
Eh. Barazani. Eh.
Sasa bahati mbaya mimi sikumuona, aliyekuwa amemuona ni mke wangu, akaniambia mbona umekaa na nyoka hapo? Nikashtuka nikaruka kidogo.
Mwambie jirani yako unakaa na nini? Eh?
Sasa nikamwambia mbona mimi sikuona, niliona nikajua labda ni msingi wa nyumba. Kaingia ndani akaniletea fimbo wangu nikaua, nikatupa kwenye mahindi. Baadaye akaniambia usiku ungepiga picha, nikasema nimeshasahau.
Eh.
Kuamka asubuhi kwenda kutafuta kwenye mahindi sikuiona, nikaachana nao hivyo. Baba, namshukuru Mungu kwa sababu najua hiyo nyoka ilikuwa ina maana yake. So kwa kweli mimi namrudishia utukufu Mungu sana.
Eh. Kwa hiyo akafa.
Akawa amekufa.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus with a good hand of clap.
Aha.
Baba, ushuhuda wa pili, nakumbuka baba 2017 mke wangu alileta vyeti vyangu kanisani kule juu. Actually hiyo kipindi mimi sikuwa napenda sana sana kwenda kwenye makanisa ya kiroho.
Ulikuwa upendi. Sema nilikuwa sikupendi.
Nilikuwa sikupendi baba.
Si ni ukweli, tulioshe kauli. Eh.
Okay, sasa mke wangu akawa ameleta vyeti vyangu. Nakumbuka ndio nilikuwa nimetoka Nairobi chuo kikuu, nimekaa miaka miwili sikuwa na kazi.
Eh.
Ukamwambia mke wangu achana na hii kesi, kesi haikuhusu, kamtafute mwenye vyeti mwambie aje.
Eh.
Sasa alivyokuja nyumbani nikawaza nitaingia ingiaje pale. Wakati huo nilikuwa naishi kule kule nyumbani.
Eh. Eh.
Nikajitahidi tu nikaja jioni.
Kumbe kuna kazi ya kuingia kanisani eh?
Nikaja tu nikaingia kanisani hivyo hivyo.
Eh.
Bahati nzuri ukanionekania hiyo hiyo siku. Ukaniambia wewe utapata kazi ndani ya hii wiki, utapigiwa simu. Kwa kweli baba, namshukuru Mungu, ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Eh.
Jumamosi nilipigiwa na mratibu wa elimu halmashauri. Akanipigia akaniambia nenda sehemu fulani. Nilivyoenda sehemu fulani nikakutana na manager wa Nairobi mwenye shirika huku. Sikufanya hata interview, niliambia tu njoo anza kazi Jumatatu.
Hata interview hamna.
Sikufanya interview, niliingia kazini moja kwa moja na mshahara hivyo hivyo. Na nikakaa pale miaka 6-7 sasa. Lakini baba, cha kushangaza juzi mwezi wa 8 mwishoni uliniita hapa wakati nimeleta sadaka yangu ya kadi, ukaniambia nataka nikuondoe pale ulipo.
Eh.
Nataka nikuondoe pale ulipo.
Nataka hivi, mnaelewa hizo kauli? Eh?
Yaani ukaniambia tu you are in a wrong place. Ukarudi tena mara ya pili ukaniambia you are in a wrong place.
Aha.
Lakini ukanitania ukaniambia nitafutie chakula kitamu nile mpaka nishibe, ndio nione kwamba naweza kukurusha au nikuache kwanza.
Wow.
Lakini namshukuru Mungu, wakati huo na mimi nilikuwa nina chochote kitu mfukoni, nikaa nimekuona, ukanitania vile vile nikaondoka. Baba, nakumbuka ilikuwa ni Jumapili, Jumanne wakati narudi kutoka kazini,
Baada ya mimi kula chakula kitamu.
ndio wakati Jumanne narudi nilipigiwa na mmoja kati ya marafiki zangu ambao tulikuwa tunakutana kwenye vikao vya halmashauri huko, akanipigia simu akaniambia unaweza ukachomoka hapo ulipo ukaja sehemu fulani. Yaani maana yake niache kazi nilipo niende sehemu nyingine.
Wow.
Nikamwambia mbona ni swala gumu sana. Akaniambia no, hii nimeelekezwa na mkuu wetu kwamba mtafuteni mtu ambaye ametoka kwenye taasisi hizi kubwa kubwa ambao angalau zina sifa hapa Arusha.
Eh. Eh.
Na mimi sikukata tamaa kwa sababu nilikumbuka kauli yangu, nikakimbia mpaka ofisini kwake nikakutana na huyo mama, akaniambia tunakuhitaji. Nikamwambia sawa, tunaweza. Tukaongea kwenye mambo ya mshahara.
Hivi mnaona haya matokeo? Eh? Eh? Mnayaona ama hamyaoni?
You see these events.
Kufanikiwa kwa mtu
To succeed of
ipo katika madhabahu ya Mungu.
is on God's altar.
Kwa hiyo nini kikatokea?
Sasa baba, nikaenda nikaongea na ule bosi mwenyewe, tukamalizana, tukakubaliana, nikamueleza mshahara nao ulipo kule, akaniambia nitakulipa mara mbili ili mara mbili, maana nimwambia inabidi unishawishi nitoke kule nilipo. Maana mara mbili.
Mara ngapi? Mara mbili ya vile alikuwa analipwa. Aha.
Akaniambia sasa allowance nitakayokupa nitakukatia bima wewe, mke wako na watoto wanne na wazazi wako wote wawili, bima NHIF. Na tunavyoongea baba tayari ameshanikatia bima ya NHIF, baba na mama, watoto wangu na mke wangu tayari, na nimesha ripoti tarehe 4 kazini. Lakini cha kushangaza baba alinipigia simu Alhamisi juzi. Nikaenda ofisini kwake akaniambia jiandae mwezi wa 11 uchukue ofisi, maana nimeona kwamba kuna kazi na stahili unisaidie hapo juu.
Unakuwa bosi. Pigia Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu sema yote yanawezekana
Say all things are possible
kwake yeye aaminie.
unto them that believe.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Juzi nimemwambia akafuatilie passport. Tayari?
I told him to follow up on passport.
Nimeshafanya mawasiliano na watu wa immigration, wameniambia nikaone Jumatatu.
Eh?
Nimeshafanya mawasiliano na watu wa immigration, wameniambia nikaone Jumatatu.
Wangapi wanaamini katika mkono wa Mungu?
How many believe in God's hand?
Mpigie Bwana Yesu makofi ya kutosha.
Make a good clap for Jesus.
Msomi wa chuo kikuu miaka 2 hana kazi.
2 years, no job.
Mwambie jirani yako, hebu mpe Mungu nafasi.
Tell your neighbor, give God a chance, neighbor.
Wacha kutegemea akili zako mwenyewe.
Stop depending on your own.
Mpe Bwana Yesu makofi ya kutosha.
Make a good clap for Jesus.
God bless you.
Mungu akubariki.
Unatuambiaje?
What are you telling us?
Mimi baba moja binafsi kweli nakushukuru. Binafsi nikushukuru kwa nafasi ya pekee. Ninajua mara nyingi umekuwa ukiniambia kwamba jitahidi tufanane, wakati mwingine labda sijaweza kufanana na wewe kimatendo, lakini umekuwa ukitembea na mimi kwa kweli. Toka 2017 hujawahi kunipungukia mpaka sasa. Kila likitokea jambo baya umekuwa ukinialert, ikitokea jambo zuri vile vile umekuwa ukinialert. So baba, vile vile nakushukuru kwa kweli, nakushukuru sana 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 sana.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Utukufu, heshima na kila kitu kirudi wapi?
All the glory, honor, exaltation unto
Kwa Mungu.
Kwake yeye aliyeniweka nikawa vile ninavyosema.
the one who has blessed me the way.
Pigie Bwana Yesu makofi ya kutosha.
Make a good clap for Jesus.
Jamani, niseme kitu kimoja.
Let me say one thing.
Tuelewe namna Mungu anavyofanya kazi yake.
Let us understand the way God is doing.
Sema amen.
Say amen.